Tushachoka kutibu UTI kila siku. Vyoo vichafu vinanuka, yani kwenye zamu zenu hata mfanyi usafi. Yaani sijui mna tabia gani. Mwanamke unaendaje na kikopo kwenye choo yani unaonaje yani? Unajitawaza hata ukatakata kweli?
We koma wewe, unadhani hatukujui? Wakati wewe ndo wa kwanza kutupa vipedipedi vyako chooni mpaka choo kinaziba. Kipepeo unadanganya?
Wala hata udanganyi. Wakati yeye ndo anayeongoza kutokuingia na maji chooni, mwana Isaya wewe. Sijui upoje.
Embu subirini kwanza jamani. Na ndio maana tupo hapa tunajadili hilo.
Habari zenu?
Salama, shikamoo.
Marhaba. Mima. Samahani nakuomba kidogo.
Jamani, we mzee, huoni kama mimi hapa nilipo nipo kwenye kikao?
Sawa mpenzi wangu, huko kwenye kikao, lakini na mimi na muhimu na wewe.
Wewe, hebu endelea.
Mima, kwa heshima, hebu msikilize mzee. Msikilize kuhusu haya mambo ya kikao, sisi tuko hapa tutakufikishia. Wala usiwaze.
Bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, utakufa kwa
Mima, naomba nisikilize mpenzi wangu. Yaani mimi kwa kusema ule ukweli, toka siku ile nilipotoka hapa, silali, sili, sinywi maji yakanipita. Hivyo Mima, naomba nielewe kitu hiki kimoja. Niko tayari kufanya chochote ili niweze kuwa na wewe.
We mzee, ujue na kuheshimu eh? Kwa hiyo naomba tuheshimiane. Futa hilo neno linaloitwa mpenzi. Sina mapenzi na wewe mimi. Ilikuwa ni biashara tu. Na bila shaka biashara yetu mimi na wewe tulishamalizana toka ile siku. Mimi mwenzako sitaki tena hayo mambo sasa hivi. Nimeshaokoka jamani. Siyawezi. Kwa hiyo ninachokuomba, usinitafute kwa lolote kuanzia leo. Sijui umenielewa?
Mima, naomba nielewe mpenzi wangu. Nionee huruma. Wallahi nakuapia Mima. Mimi niko tayari kukuoa kwa gharama na mahali yoyote unayoitaka Mima. Na kitu kingine usichokijua mpenzi wangu, hapa nilipo nimekwisha achana na mama watoto wangu. I am single. Yaani hapa niko tayari kuanza maisha mimi na wewe. Yaani chochote kitakachokuhusu niko tayari kukibeba. Naomba nielewe mpenzi wangu. Eh? Umeona? Yaani hapa nilipo nimebeba kila kitu cha kwangu. Ili begi nimekusanya nguo zangu zote. Niambie kama mazingira hayo yapendi, niambie wapi unapenda kwenda kuishi. Kokote unakotaka kwa gharama yoyote, wallahi mimi niko tayari kufanya hicho kitu. Eh? Nielewe basi.